Nakwambiaje mimi mkanda huu wangu?
Bambo anasema ni wake bana.
Kwako huu.
Mimi ndio bingwa PSC.
Unaona ameung'ang'ania.
Wewe uliusahau wapi?
Ni usahau wapi umenibia pale?
Yeye amesema
Ah, Mandonga bwana.
Mimi nimekaa pale.
mlipigana.
Nimehangaika kwa mkanda huu, nimehangaika mimi mpaka nimelala hospitali.
Ulipigana na nani wewe? Kapigana na nani achukue mkanda huu?
Nimeenda kwa waganga.
Amesema amekupiga wewe.
Nimempiga. Nishampiga Mandonga.
Amekupiga na ile ngumi yake leo kwa anasema.
Nasema hivi, Nyamonge Sports iko hapa. Sasa hivi hapa pambano rudiwe.
Ah.
Lirudiwe.
Ili mkanda uondoke, pambano rudiwe.
Na ulisema ngumi gani hiyo anataka kupiga?
Pambano rudiwe.
Wewe sasa nirudie pambano vipi wakati mimi nimeununua huu?
Umeona wanaungana, umeona?
Pambano.
Mlinzi wa geti kasogea.
Selengo.
Nimepigwa saa ngapi?
Jamaa amechukua mkanda anasema ni wake bana.
Mimi ndio nilimshauri. In short kwamba nilimshauri na nikamwambia kwamba kwanza auchukue autesti kuuvaa. Unamwenea? Si umeelewa? Sasa leo tuondoka nao. Atake Mandonga tutaondoka nao, asitake tutaondoka nao.
Unasikia hayo maneno Mandonga?
Hiyo salamu kwanza unaielewa?
Wanakwambia utaki wanaondoka nao, usitaki wanaondoka.
Nitaka unaondoka nao, sitaka unaondoka nao. Hata mimi nasema hivi, huyo Selengo mlinzi wa geti, mwambie alinde geti pale. Bambo moto wake hapa hapa.
Selengo mbavu zinauma, ngoja nishuke.
Bambo moto wake.
Kwa hiyo unataka ukiwasha hapa.
Hapa hapa mkanda.
Hana bima anasema.
Bima nakata Nyamonge.
Basi Mandonga.
Amesema kwanza mkatie bima.
Nilikuibia.
Au mrudishie mwenyewe.
Mandonga, nilikuibia mkanda wako. Samani bana. Tunza mkanda Mandonga.
Na hapa sasa hivi anamsikia Selengo anasema mkanda huu kumbe Bambo alinitunzia.
Mbona baba umekuwa mnyonge tena?
Tunaenda tunza mkanda wake.
Kwa hiyo nitunze mkanda.
Mbona umerudisha kinyonge sana baada ya kusikia kwamba huna bima?
Aliuacha. Kukana mkanda mbavu zinauma, inabidi upandishe pumzi juu. Sasa hivi naona kwa nirudishie mwenyewe.
Na mimi hapa ninapokuambia hivi, yaani kama anasema nyongo iko kwa mamba, mimi nyongo ilishaka moyoni. Hapa moto ulikuwa unawaka. Sasa akili Bambo kauzima moto. Yuko na Selengo mlinzi wa geti.
Mzima.
Kazima moto.
Lakini pambano bado litakuwepo.
Pambano lipo. Leo tunamaliza walemavu, tunakutana na Bambo mwenyewe.
Lakini amesema anasubiri kwanza Nyamonge amkatie bima kwanza.
Sasa hivi simu ishapigwa tayari.
Hapo bima inakuja.
Simu ishapigwa, bima inakuja wakati wote. Bima moja ya Mandonga, bima moja ya Bambo.
Kwa lazima kipigwe.
Na Selengo anatakiwa na bima kwa sababu anaweza akatoa ushahidi akajifanyia refa afu watu wote wakazimia.
Kwa lazima kipigwe.
Na yeye apate bima, kipigo kinamhusu Bambo. Ametesti.
Ametesi kama mimi nilipokuchukua.
Tegemea.
Sasa hivi zamu yake.
Tegemea.
Umesikia salamu yake? Unategemea maana anaweza akabadilika refa akawa ndo bondia sasa hapo hapo.
Nikiona ndugu yangu anaelemea siku na kuingilia.
Umeona hiyo kazi?
Unatakiwa urushe taulo ndani.
Mimi
Urushe taulo. Au wewe hata akirusha taulo unapiga.
naona sasa Nyamonge FC kaa kijua Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi.
Au kama vipi raundi moja na Bambo raundi moja.
Sasa kama wanavyosema wakinipiga amenipiga ndo amenipiga. Mimi nimejitoa kwenye pambano hili sasa.
Umejitoa rasmi.
Nimejitoa kwa sababu naona wanazidi kuongezeka. Kuna nimemwona Suzi Bade anajisogeza hapa.
Wanazidi kuwa wengi.
Washaanza kuongezeka. Umeona?
Watakuwa wengi.
Umeona?
Ipo hivyo, yani
Kweli.
Umeona?
ipo hivyo.
Umeona?
Unaona kazi.
Watakushambulia wote.
Washakuwa watatu. Pambano hilo hamna.
Hata utupe taulo hatulioni.
Shetani huyo hapa kaungana.
Ameongezeka tena.
Na shetani kaunganika.
Hata utupe taulo hatulioni.
Shetani si pambe yako, mbona unakuwa
Sasa Selengo, shetani, Suzi Bade na Bambo. Bambo, jeshi lako nalita so fresh.
Na jamaa zako
Ili hata utupe taulo hatulioni. Wewe ni kifo tu.
Bwana, hata tukirusha taulo alionekani. Hapo mpaka mimi ni kifo tu.
Ni kifo.
Sasa pambano hilo nimejitoa na mkanda nimeacha.
Sawa.
Ubingwa wa PST.
ukisema hivyo unakuwa unakosea pakubwa.
lakini bima ipo.
Akisema hivyo anakuwa unakosea. Aliupeleka mkanda na akarudi nao, mbona hapa anakuwa na wasiwasi na Bambo?
Shida Bambo inaonekana kwamba yani ikitokea Mandonga amezidiwa hata kirusha taulo, taulo alionekani. Yani ushirikina upo kwenye mchezo.
Lakini mimi na imani unaweza ukawepo na pia usiwepo. Nguvu zako. Umeelewa vizuri? Ushirikina kama ungepo, jamani, mimi hapa kuna tajiri nampenda ningekuwa nishampata.
Wanataka wakipige na
Nasemaje ushirikina kama ungekuwepo? Mimi kuna tajiri nampenda ningekuwa nishampata.
Na hii Suzi Bade anapamba pamba hapa manake yeye mwenyewe yuko nao hao.
Waganga wenyewe dawa ya kuoga, unaambiwa dawa ya kunywa wewe unapata, dawa ya kuoga wewe unakunywa.
Kwamba huyu uko nao.
Yuko nao hapo na rubuni mimi hapo.
Mimi naenda kwa mganga nimeambiwa
Anataka ucheze.
Nijichanganye tu. Mimi
Wakuu.
taarifa zangu
nishaona hapa.
Hata kama
kakaangu anazo. Mimi naenda kwa mganga, mganga akaniambia nyota yangu 0.3.
Na nasikia wamepiga simu kwamba mtu akachonge kabisa, wamepima na futi zako bana.
Wewe uganga.
Yaani washamaliza kila kitu.
Tena kwa wakati.
Hapa Nyamonge mmoja kaniambia kuwa makini kwanza. Simama makini, angalia mpira wa walemavu. Hao achana nao.
Huyu Mandonga kachola kama Tyson ndio ananiogopesha. Kwanza tuangalie uhalali wake wa usajili, ni Mtanzania kweli au vipi?
Basi hilo tu. Hilo nalo neno.
Umegeuka tena.
Kamchola nani hapa?
Huyu sio mwenzetu, huyu sio mwenzetu.